Mnaona mwenyekiti wenu mnavyotupia na kimu. Serikali inanitunza. Kizimkazi oye! Torokaunye oye!
Tunamshukuru Mungu kwa maana tumefikia hatua hata tumekuja kuonana na watu husika ambao wanahusika na sanaa yetu ya maonyesho ya majukwani, na sisi ni watu ambao tunajionyesha majukwani. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahi na nimependa ambavyo vimezungumziwa leo ni kuwa na chama cha Stand Up Comedians Tanzania ambao kitakuwa kina viongozi ambao tutakuwa kina sehemu ya kutetea haki ya stand up comedians kwa maendeleo ya stand up comedians kwa baadaye, lakini pia kuwa na wawakilishi ambao watazungumza na watu mbalimbali kwa maana ya wawakilishi wa stand up comedians serikalini na sehemu mbalimbali kwa ujumla, kulingana na namna ya upatikanaji wa fursa na namna ya ushirikishwaji wa fursa mbalimbali kutoka serikalini na private sector. Baada ya kusema hayo, mimi MZEE Shayo na Ndutu, sidhani kama Ndutu una mambo ya kuzungumza na MZEE Shayo.
Hamna, sidhani, lakini tumefurahi kwa sababu tumefika kwa walezi na tungependa tuwashauri wasanii wengine tuweze kufika. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Watu wengi wanaamini kufika hapa ni mpaka wewe umekosea, kumbe kuna wakati inatakiwa hiyo umeonyesha ni kupigana.
Umekosea, yani unapigwa.
Ah, okay, sawa.
Ukikosea unapigwa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa ufike. TikTokers, Instagrammers, TikToker na Instagram ndio umetoa nani moja.
Yani hivi na Instagrammers, TikTokers, TikTok, talk, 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 TikTok, Instagrammers,
Ah, okay, alafu Instagram, YouTubers wote basi mfike.
Yes.
Oya, tafuta hela. Kupanda ndege sio lazima ujue Kiingereza. Wewe tafuta hela. Ukiwa na hela kwenye ndege unaweza kuongea hata Kiha, Kimasai, Kijaluo. Tafuta hela. Tafuta hela bwana.
Wito wetu kwa serikali, kwa sababu ukiangalia serikali ni pana, ina visehemu vingi ambavyo vinafanya kazi, na wasanii ni sehemu pia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia serikali ilikuwa bado haijaweza kurecognize kwa ukubwa stand up comedian, tulikuwa tunaunganishwa tu ni wasanii, umeona? Lakini serikali, mimi wito wangu itambue kwamba stand up comedian ni sanaa inayojitegemea. Kwa hiyo tuangaliwe, macho yakae pale ili kuweza kutengeneza maslahi ya comedians na taifa kwa ujumla. Hata sisi tunatamani tuwe walipaji kodi wazuri, lakini kama serikali haitaweza kutuangalia tukatengeneza hizo pesa nzuri za kuweza kulipa na kusaidia kulipa kodi, tutashindwa kufanikiwa. Na sisi tunatamani kufanikiwa, tunatamani kuona tuna push maendeleo ya nchi yetu, tunatamani kuona serikali pia inanufaika na hivi vipawa. Ndutu, kwako tafadhali.
Ya mwisho tu kwa sisi generation yetu, maisha yetu, vitu vyetu vinategemea mitandao. Kwa kama serikali itaweza kutupush tukaweza kuwa tunalipwa na mitandao kama Instagram, Facebook, kama ambavyo kwenye nchi zingine wanafanya, nafikiri tunaweza tukapata pesa nyingi na tukaweza kulipa kodi kama alivyo.